Yako tuangamie, bali ni mwovu shetani aliyemwingilia hata mtumishi wako Yona. Mungu ananena na Yona, anamfanya kuwa chombo, aende kuhubiri, aende kuokoa. Na Yona naye Baba akakata tiketi ya kwenda Yopa, akaogopa kazi ya Mungu, akaasi sauti ya Mungu. Najua wewe Bwana uko hai, unanena na kila mmoja ili tukufanyie kazi. Na shetani naye hukuja, shetani huleta mafundisho, shetani huleta uoga, shetani huleta vikundi ambayo anatenganisha upendo wa Mungu na sisi. Nakataa mambo yake, yaani yatulinganisha na Jona, nakataa kazi yake kwa jina la Yesu aweze kushindwa, kwa jina la Yesu aweze kushindwa, kwa jina la Yesu aweze kushindwa. Mungu huwa ananena na sisi, amechagua wengine wamwimbie, wengine wapige ngoma, wengine wahubiri, wengine wawe manabii. Nao shetani analeta vishawishi, vile alimwambia Yona, usiende kule Ninawi, huo mji ni mgumu, hutaweza. Pia sisi Baba, huyu mama, huyu mzee, huyu kijana anapo Baba kata kauli aje kukufanyia kazi, naye ananaswa na shetani, naye ananaswa na pingu za shetani. Mawaidha ya shetani ondoa, akili za shetani ondoa, mafundisho ya shetani ondoa. Baba, fungua kila mmoja, Baba, fungua kila mmoja, Baba, takasa kila mmoja, Baba, osha kila mmoja. Weka roho ya Mungu ndani yetu, tunaposikia sauti ya Mungu tuweze kutii na kusimama na kufanya mapenzi ya Mungu. Baba, ukitenda tunasema ni asante. Asante kwa yule aliyetoa neno, yule aliyepokea neno abarikiwe. Neno hili liwe msingi Baba, lituokoe maishani mwetu, tuweze kuona ufalme wako. Naomba kama binadamu nisiloliomba Kristo tuombee, na ni kwa Yesu naomba na hata kuamini.
Tumshangilie Yesu, tumpigie makofi. Asante sana. Thank you very much, kiongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niletewe besheni karibu mbili ama tatu hivi, moja iwe pale kwa sababu sitaki watembee mpaka huku, moja iwe pale, alafu moja iwe hapa, na tufanye hiyo kwa haraka sana, kwa sababu tulisema ifikapo saa 8 mama tunamzika. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumebaki tu na madakika ili tuweze ifike saa 8. Kwa hivyo niletewe hizo kwa haraka sana, ingine iwe